So guys, welcome to Tupike episode.
Episode 5.
So wale wenye walitaka misheveve, we got them here.
Yeah, we got them.
Today we shall be eating misheveve na nini?
Na obusuma, ugali.
Na busuma na ugali.
Yeah.
Kuna hapo dessert tutaongezea pia. Leo tunataka tu masaa yake.
Hey, masaa yake.
Tunataka tu misheveve na so Chef Rigel will be taking us through the step by step.
Ya, unajua leo tumeamua tukule misheveve, yani hataki nyama, tumekula nyama tumetosheka. Sasa hii tu ni ugali na misheveve. Leo acha tu keep it local kidogo.
Kabisa.
Yeah. Stay tuned.
Usimwage nini? Mboga.
Usimwage mboga.
Please, mwaga hizo vitu zingine zote. Mwaga ndani, mwaga spams, but mboga usimwage. Usimwage mboga. Na hii ndio mboga ilifanya ule mwanamke
So vitu kama mboga kama hizi hazipikwi na kijiko. Inapikwa na nini?
Mwiko.
Na mwiko. This one.
Mbona upiki kijiko?
Kijiko itaifanya ikuwe kama uji.
Oh, uji.
Na sisi hatutaki hivyo.
Oh.
Tungetaka uji tungenunua mrenda.
Exactly. Ama inaitwaje ile?
Baking si lazima ipike ati mandazi na nini na keki.
Na
Baking kuna kazi nyingi sana.
Sana. Ukishakoroga hivyo vizuri. Ati hii mboga ndio ilifanya aje? Ule mwanaume akapigiwa hesabu ya minus.
Hesabu ya minus.
Aliulizwa aje?
Umepika mboga kani?
Mwanamke kajibu vipi?
Mwanamke akasema ngoja kwanza tutafika hapo.
Michelle.
So mboga yetu ndio hii. Tunataka tuiweke kwa moto for 10 to 15 minutes ichemuke.
Unafunika? Unataka lid?
Tutaifunika.
Oh.
Ukuwe na kitu ya kufunika, lakini ukuwe observeful ile ukienda kukuona TV ukuje uangalie mboga isiungue.
Just 10.
10 to 15.
Wow, kwani inaiva aje haraka?
So after 15 minutes ndio sisi tumerudi. Tulikuwa tumeweka mboga yetu hapa imechemuka hiyo 15 minutes, mboga imekuwa.
Vizuri.
Unafaa uhakikishe ukionja usikie ni kama ni ngumu, kama ni soft. Na usipitishe 15 minutes.
So nionje au tuite Achibela?
Onja onja usikie. Si mbaya. Kuna watu wanakula ikiwa hivi. Iko soft.
Iko sawa.
So kuna wale wanapikanga inakuwa uji. Si hatujapika ikuwe uji. Hapa hakuna uji. Ndio hii mboga unaiona vile inakaa. So hii maji imebaki ni ya kumwagwa.
Na venye uliwaambia ukiweka chumvi una minimize na
For taste. Na Royco cube. Alafu ukiwa na kitu kama paprika.
color purposes
Paprika unaweka kidogo.
and soup.
So kitu nilikuwa nataka niambie watu, si lazima mboga yetu tuweke nyanya, lakini sisi tunataka tuweke nyanya. Unaweza weka tu vitunguu na upike na itakuwa smart. Lakini vitunguu zikuwe mbili, yani zikuwe mingi kidogo.
More than two.
Lakini sisi tumesema tutaweka nyanya kidogo.
Nyanya kidogo kidogo tu.
Nyanya kidogo. Na mimi huwa napenda kuweka ingredients zangu kama Royco cube, hizo spices napenda kuweka kwa vitunguu. Sipendi kuweka kwa nyanya.
Oh.
So after nyanya yetu imeboil, imeiva vizuri venye inaivanga, mboga yetu sasa ndio inaingia. So tunaweka mboga.
Oh. Wow. Ona sasa mboga ulikuwa unasema ati ni mingi.
Yeah. So hapa kama uko na vitu kama cream ungeweka, lakini sasa sisi tunataka tu keep it local, yani yetu tu ikuwe yani ile smart, ile ya kukula kama ile ya nyumbani huko kwetu Khwisero.
Cream au maziwa? Kwa
So
Rigel, umesema tu ukiwa na maziwa mala ama fresh.
ama maziwa ya kawaida weka kwa mboga yetu, ama cream.
Ama cream na coconut.
Coconut hizo zote.
Oh.
Lakini sio Blue Band. Blue Band weka kwa vitu zingine. So mboga yetu after tuliweka venye tuliweka after hiyo nyanya tukaweka mboga yetu.
Kila kitu. Koliamba
So unafaa uache icook for 5 minutes. Only 5.
Only.
5. Then ona mboga. Nani angalia?
Angalia, usipike mboga.
Nilikuambia usiniwekee Blue Band kwa mboga yangu. Ona mboga. Na tujaweka maziwa. Tungeweka maziwa.
Wow, ingekuwa ingine mwecheche.
Tungeweka maziwa watu wangejilamba.
Hii. Tungeweka maziwa by the ingekuwa moto.
So si tumewaonesha, alafu ukiangalia pale kando
Maji ya busuma iko tayari.
maji ya ugali imeiva. So leo ni vitu hot.
Vitu hot hot hot.
So pia ugali tuliwaonesha kupika, wanajua, lakini mtaona tu the final touches za kwa meza.
Ugali wanajua. Touches.
So
You are ready?
tupatane next episode.
Episode.
So hii ni episode 5. Tunataka tuone comment itakuwa na watu waambie tu unataka upikiwe nini.
Hapo Gezgez Show.
So episode 6 tutaonesha what's next.
Wandos Company tunahakikisha kila kitu. We sema chenye unataka kupikiwa.
Sema vile unataka. Sisi tuko hapa kwa ajili yako.
Chenye unataka kufunzwa, chenye unataka kupikiwa, na tutakuita pia ukule.
Yeah.
Wewe sema.
So.